Bwana, kuna mstari anakuambia senti na tamba mpaka hapa Igamba Kati, na niko naye hapa ndani ya 103.7 VWAWA FM Radio. Ngoma yake hapa inaitwa Mola akiwa na Wizi Star. Imekuwa kama ni emergency fulani hivi, la somba acha tuweze kupiga story. Ametembelea VWAWA FM Radio. Mambo vipi bro?
Ayo, mambo ni fresh kabisa, yani kama kawaida.
Kama kawa. Hii Mola mwanangu, kwanza tuambie, kwanza anza na majina yako. Mimi nimekwisha kutambulisha, anza na majina yako ya kwenye vyeti, lakini pia tuambie majina yako ya kimuziki, kisha tuondoke, tuambie hii ngoma mapokezi yake yalikuwaje.
Jina langu halisi la nilozaliwa na nikapewa na wazazi wangu, kwa majina naitwa Hussein Jeremias Mkoko.
Hussein.
Yeah, Hussein.
Yeah.
Hussein Jeremias Mkoko.
Okay.
Yeah.
Na jina la muziki
Jina la muziki natumia jina Cent Boy Africa.
Cent Boy Africa.
Yeah, Cent Boy Africa.
Na unawakilisha wapi mwanangu?
Mwanangu mimi nawakilisha Igamba Town.
Igamba Town. Na hapo hapo mwanangu tuambie, maana watu kibao wa Igamba wanasikiliza show sahi hapa, wanaweza wakawa ni wazazi, maanko na nini, lakini pia kuna mashabiki kama wakina Esther na vitu kama hizo pia.
Yeah.
Tuambie hii ngoma ya Mola, bila shaka ni ya kwanza.
Yeah, ngoma ya kwanza
Yeah, lakini ulitisha sana.
sema ni idea ambayo nilipata, yani kipindi niko Dar es Salaam, kuna mazingira ambayo nilikuwa napitia kupitia bosi, kwa sababu nilienda kufanya kazi.
Yeah.
Katika kufanya kazi nimefanya kazi, sehemu ya malipo ikawa shida sana. Kwa hiyo sio mbaya, ngoja nifanye kama idea ya wimbo, Mola ni bless.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Okay. Lakini ni bonge moja la kazi. Hebu tuambie mapokezi yake yalikuwaje, lakini pia mpaka leo kwa nini haina video?
Yani nikisema mapokezi yake kwanza yalikuwa ni mazuri, cha kwanza. Na cha pili naweza kusema mziki ulipokelewa vizuri na mashabiki. Waliniambia mwanangu Senti toa video, lakini nikiangalia wakati kazi inatoka bado nilikuwa nipo mkoani huku, na unajua mazingira mkoani, ukiwa mkoani ukiwa msanii kipato kinakuwa kidogo sana, tofauti na ukiwa mjini, unajua uanzie wapi, bajeti zako wake hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Na isitoshe kwamba kabla nilivyotoa huo wimbo bajeti yake ilikuwa ni ndogo sana, ndio maana sijatoa video mpaka sasa hivi, ila tutarajie video kutoka.
Okay.
Yeah.
Bado nakubali sana. Na ina mchango gani katika kuhakikisha kwamba wewe binafsi unaendelea kupambana kwenye muziki?
Ni ngoma ina mchango mkubwa sana kwa sababu nilivyoiandika ni inahusiana kwamba mtu yoyote ambaye una kipato cha juu usimdharau maskini. Yaani uwe tajiri uwe maskini, ikifika siku yako lazima utazikwa chini. So ni kama una kipato cha juu usimnyanyase yule maskini, na kama una kipato cha chini usimdharau tajiri, kwa sababu haujui kesho yako itakuwa vipi.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Bana, ushindi sana. Na jana tuliweza kuongea ukaniambia upo kwenye mashindano ya BSS na nini. Tuambie mwanetu matokeo yamekuwaje, na bila shaka umeweza kuperform leo. Tuambie ilikuwaje, kwa nini uliamua kushiriki hayo mashindano ya Bongo Star Search, lakini pia najua leo ndo umeenda pale umeimba.
Yeah.
Tuambie matokeo yako vipi?
Yaani kiufupi naweza kusema Cent Boy ni mtu ambaye alikuwa anaitafuta sana nafasi ya kwenda kuimba pale Bongo Star Search, na leo amepata.
Yeah.
Toka jana wakawa wanaitafuta, ameipata.
Yeah.
Alikuwa na nafasi ya 138.
Yeah.
Ameenda ameperform sana pale. Kwa hiyo tutegemee Cent Boy Africa anaenda Dar es Salaam, anaenda kuwakilisha Igamba Town.
Yeah, sasa leo amekwambiaje mwanangu? Amekwambia tutakupigia simu ama umeambiwaje jibu la mwisho?
Maana pale nimefika, nimeimba, nimemwambia umeimba vizuri, ila subiri nje tutakupigia simu.
Okay.
Yeah.
Hebu tuambie umeimbaje? Lazima mic mwanangu hii ya muziki. Pita ulivyopita kwenye Bongo Star Search leo hii hapa.
Anakwambia yeah, Cent Boy Africa, kijana dhidi struggle, pambana na hali yako, tegemee cha mwenzako nawe tafuta cha kwako. Siku ukiwa na kwako, je nini utakuwa nacho? Jengo na besti zako kuijenga kesho yako, ndio watoa jasho, chochote uwe nacho, mkumbuke Muumba wako, nawe ipo siku yako utafurahia kivyako, tazani dunia yako. Yeah, sikia kwa hilo ndugu lale, napokea ushauri, niseme tu ukweli, kwa kipato nipo chini, nimefanya nyingi shughuli, kabla sifuri, nimewahi kuiba mbali na kuvunja makufuri, wala silakali walinishika kabari, sina wazo kali kwa wako ushauri, takuwa hodari mpambana vyangu mahili, nipate pesa halali ili nitimize ya mbali, niweze kumiliki gari, majumba na mahoteli, nionesha BSS niko kijana hodari.
Umewataja hadi wao.
Yeah, so ndo inavyotakiwa.
Okay.
Yeah.
Nakubali sana. Tumeona pia game ya Songwe inazidi kukua na nini. Nini ambacho kinakufurahisha mpaka sasa hivi kwenye muziki wa Songwe?
Yani kinachonifurahisha zaidi ni pale ambapo kwa mfano naweza kuona Mr.
Yeah.
Zuga, yani ni kati ya wasanii ambao wameenda kukuza mkoa wa Songwe, wamefanya hata si wasanii wachanga tuweze kufanya mziki uende juu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kinachokukera?
Kinachonikera wasanii wa Songwe hatupendi kusapotiana sana, mashabiki tumtusapoti, sio wasanii wa Songwe tunahitaji kwamba tufike mbali sana.
Okay, sasa hapo hapo kabla mashabiki hawajawasupport, ninyi kwa ninyi wasanii mnaishi vipi? Mnasapotiana ama bado kuna kukunjiana?
Na wasanii tunasapotiana kadri ya uwezo wetu. Panapohitaji kusapotiana au kama aiza unaenda kutoa nyimbo unamwandikia mwanangu inaenda kurekodi nyimbo hii hapa. Vipi, inaweza kuandika nyimbo ikafikisha ujumbe mtaani au unaweza kuandika nyimbo isifikishe ujumbe mtaani?
Yeah.
Anakwambia mwanangu inafikisha ujumbe mtaani. Kama ukizingua anakwambia mwanangu hapa umezingua.
Bwana nakubali, na tumeona pia wasanii wengi mnawakilisha pande zenu, mnawakilisha Igamba, lakini pia kuna mwanamuziki anawakilisha pande za Isansa, bila shaka anaitwa Enza Music.
Yeah.
Vipi muziki wake unauonaje?
Ezra.
Maana ni mwanao sana wa karibu.
Yaani Ezra Music ni msanii ambaye kiufupi ni msanii ambaye anajua sana sana, anajua sana. Ila anajua sana maana hata hivi karibuni kuna collab ambayo tunatarajia kwamba tunaweza kufanya mimi na yeye.
Okay.
Hivi karibuni collab inakuja.
Bwana msikilizaji, niko na Cent Boy. Mwanzo alikuwa anajiita Young Cent. Sijui kwa nini alibadilisha jina, labda tuambie mwenyewe.
Ya, nimebadilisha. Mwanzo nilikuwa najiita Young Cent. Sasa nikapiga mahesabu.
Yeah.
Cent ndio Cent kwanza ni jina la babu. Alafu ukiangalia Cent ni hela. Cent Boy Africa, yani ni hela ambazo ziko ndani ya Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni hela ambayo niko ndani ya Afrika.
So sio mambo ya dola.
Hapana.
Bwana nakubali, lakini pia tuambie nini sababu za kutoka kwenye uyang, kuikata ile young ukabaki na Cent Boy tu.
Kwa sababu kitu cha kwanza kabisa sasa hivi kuna mayang wengi sana. Kuna Young Killer, kuna Young Kilunya, kuna mtu anaweza kuambia mimi naitwa Young Bizo. Hivyo kwa hiyo nimejitoa kwenye uyang, nimekuja kwenye Cent Boy Africa.
Bwana nakubali, lakini pia mapokezi yako ya muziki kwa pande ambazo unatoka yako vipi mwanangu? Nazungumzia maeneo ya Igamba yote, Mbozi yote, Songwe yote, Kusini yote.
Yaani ni nyanda za juu kusini. Mapokezi ni mazuri. Ninachoomba tu mashabiki kwamba kila ninapotoa kazi naombeni support zenu, na kazi nitakayotoa lazima ije 103.7 VWAWA FM Radio.
Oye, unamaanisha tangu umeachia hii hapo hujaachia ngoma nyingine?
Yeah. Nimeacha ngoma kibao sana, sema sijaja kuzitambulisha kwa sababu za nje ya uwezo wangu.
Oye.
Yeah.
Bwana nakubali sana msikilizaji, niko na Cent Boy. Mwanzo alikuwa anajiita Young Cent na ni moja ya msanii ambaye anafanya poa sana kwenye kiwanda hiki hapa cha muziki wa Bongo Flava nyanda za juu kusini, na jana ameweza kushiriki mashindano, leo kabahatika kuingia mashindano ya BSS na wamemwambia simu itaita muda sio mrefu. Lakini pia mwanangu Cent Boy, tumeona pia umekuwa ni mgumu, nimeona ngoma zako nyingi, korabo ni chache sana mzee baba, kwa nini?
Yeah. Simu waziti mjomba, simu waziti. Sema
Yaani wewe hutoi korabo kwa nini?
ni korabo, mfano unaweza kutoa korabo na msanii fulani. Kwa sababu unajua muziki wa sasa hivi unahitaji kwamba unapotoa korabo nitakiwa mfanye kazi itoke na video.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu huwezi kutoa korabo ngoma ikatoka audio, na wasanii wengi wa sasa hivi au mashabiki wengi wa sasa hivi wanatamani sana kumuona mtu akifanya audio na video. Unaweza kutoa korabo na mtu mkafanya audio afu mkapita hivi. Haileti maana, yani haileti maana. Wanahitaji mtu ukitoa korabo waangalie ni msanii nani na nani walioimba na wameimba kipi.
Unamaanisha hii ndo sababu ya ngoma ya Mola kutokuwa na video mpaka leo?
Hamna, sio sababu hiyo. Sababu ya ngoma ya Mola kutokuwa na video mpaka leo, kwa sababu hiyo ngoma nimefanya na Wizzy Star. Wizzy Star, mi niko Mbeya, Wizzy Star yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo natarajia kwamba Wizzy Star kisha rudi mkoani hivi tufanye video kali iweze kutoka.
Bana nakubali sana. Msikilizaji, niko na Cent Boy. Mwanangu Cent, kabla hujaweza kusikiliza track yako ambayo umetuletea hapa, so ambayo ukiweza kutaja mawasiliano yako ya simu, simu zianze kuita, lakini pia so ambayo ukiweza kutuambia unapatikana wapi wapi na wapi kwenye mitandao ya kijamii
Yeah. Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye digital platform zangu zote natumia jina la Cent Boy Africa, iwe TikTok, iwe Insta, iwe Facebook. Yaani sehemu yoyote ile, Boomplay nini, napatikana kwa jina la Cent Boy Africa.
na nambari yako ya simu pia.
Namba ya simu unaweza kuandika namba yangu ya simu na pia tukafanya kazi.
Yeah.
06 15 85 61 51.
Bwana asante sana Mrs. Gift Original, sio feki kabisa kutoka Mlo Kaka Media, aminia sana pia anaitwa Mr. Florence, tuko naye pia kutoka Sumbawanga. Huyo msanii pia atafika mbali, anaitwa Eliki Mwamengo kutoka Mpito ya Mawe. Bwana Cent Boy pia umetisha kinoma, Aneti Saramba kutoka Nyeri. Sasa msikilizaji, ngoja tuweze kusikiliza ngoma yake mpya kabisa inaitwa Jitambulishe, lakini tuambie nani ameweza kuitengeneza hii ngoma.
Hii ngoma inaitwa Mwaka Mwingine. Hii ngoma nimeifanya Na J Rebo au tusema Ingino Beat anayetumia jina la sasa hivi. Ingino Beat Kidume cha Mbozi.
Yeah, kidume cha Mbozi.
Na wenzani ni wengi sana mnamfahamu huyo jamaa na sio wageni kwenye hiyo sauti au kwenye hilo jina.
Okay, sasa tumeona ngoma hii hapa ya Mola amefanya producer huyo huyo na sasa hivi ni yule yule.
Yeah.
Kwa nini ubadilishi mashabiki mzee wangu?
Yani kwa sababu najua kuna maproducer tofauti tofauti. Kwa sababu nimetembea studio nyingi sana. Yaani wanatengeneza ule mziki ambao wanaujua wao, hautengenezi mziki ambao unautaka mimi. Yeah.
Okay, lakini Jerebu mmekuwa mnaivana vipi Jerebu?
J Rebo niseme ni kama management yangu, ni mtu ambaye tukienda kufanya kazi tunafanya kazi kwa kubwa sana. Yeah.
Ushe kufanya ngoma mbali na kwa Jerebu alafu kajutia?
Sana, nimefanya kazi nyingi na sijazitambulisha na nimejutia.
Okay.
Yeah.
So ulizofanya kwa Jerebu ndo hizi ziko hapa. Nyingine ambazo hujafanya kule ndo hivyo.
Ninazo, ni zipo tuseme ziko private. Bado sijaja kuzitambulisha.
Ni bwana noma sana. Una kipi cha kumwambia pia shabiki ambaye anakusikiliza muda huu hapa kabla hujaenda kusikiliza track?
Yaani shabiki ambaye unanisikia 103.7 VWAWA FM Radio, Cent Boy Africa, nimekuja kutambulisha wimbo wangu ambao unaenda kwa mwaka, jina la mwaka mwingine, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Wanakwambia unaweza ukaingia YouTube pale ukasearch Cent Boy Africa au ukaingia Vidmate ukadownload wimbo wangu ambao unaitwa kwa mwaka mwingine.
Bwana, kwa nini mwaka mwingine?
Mwaka mwingine, yani ni wimbo ambao unahusiana na tumetoka 2025 tumeingia 2026. Ni vitu vingi sana ambavyo tumevivuka na ni vikwazo vingi sana tumevivuka, ni majaribu mengi sana tumeyavuka, lakini Mwenyezi Mungu amefanya tumeiona 2026.
Bwana, makubwa gani utarajie kutoka kwa Cent Boy mwaka mwingine huu hapa?
Tutarajie makubwa mengi sana na tutarajie kolabo nyingi sana, na kuna kolabo moja ni kubwa sana. Naombeni support zenu Wanasongwe, naenda kuwaaminisha.
Bwana, aminia sana, niko na Cent Boy, ngoma inaitwa Mwaka Mwingine, inalia kabisa kutoka VWAWA FM Radio. Mimi naitwa Imid Nangi, Sabati Angani. Hii hapa ngoma, isikilize alafu weze kuniambia nini maoni yako kupitia nambari zetu za studio. Cent Boy huyu hapa anakuambia Mwaka Mwingine.
Cent Boy. Mimi nakunaga tu.